Pamoja na kuwa nimesema serikali imekuwa ya kwanza kusapoti kampeni hii na tayari wanawake wako kwenye mchakato wa kuwezeshwa fedha nyingi sana nimekwisha taja. Lakini pia Boka Microfinance ambao mkurugenzi, naona wakurugenzi wote wawili wako hapa, wamejitokeza na wenyewe. Tumeona hatuwezi kufanya jambo hili ofisini au kwa siri, maana wao wamejiamini na wamesema sisi tumewasikia na tumekuja na tuko tayari kuwasapoti wanawake. Leo tumepata ugeni wa wakurugenzi wa Boka Microfinance ambao wamejitoa kuwawezesha wanawake, na hiki ndio kilio chetu. Ndugu zangu, tumepokea fedha kutoka Boka Microfinance. Jumla pesa ambazo Boka Microfinance wamezitoa kwa ajili ya kuwasaidia wanawake kuwawezesha ni milioni 50. Mtu ambaye anaweza akawaza biashara zaidi lakini akasema hapana, hawa wanawake hawa, ili kundi la wanawake wajasiriamali wadogo wadogo ambao wanaweza wasionekane sana, wanaweza wakasahaulika, hebu ngoja niwashike mkono. Na sisi kazi zetu ndio hizi ambazo nimekwisha kuzisema, kumuinua mwanamke, kumuinua mtoto na kundi maalum lenye uhitaji katika jamii. Kiatu cha urais, kila mtu alikuwa anaona kwamba kiatu cha urais hakimtoshi mwanamke, lakini leo tumeona mwanamke huyu ambaye sisi tunampambania na sisi pia kama NGO tumeona amefanya mambo makubwa. Twende kwenye sekta ya elimu, tumeona alivyojenga madarasa zaidi ya 15,000 nchi nzima. Tumeona alivyoingia madarakani ndani ya miaka miwili, alivyoimarisha sekta ya elimu mpaka mtoto wa kike ambaye alikuwa akipata ujauzito haruhusiwi kuendelea na masomo, lakini leo hii anaruhusiwa. Mama anakwambia ruksa, kwa sababu yeye ni mzazi, anajua.
Boka Microfinance ni taasisi ya kifedha ambayo inahusika na kutoa mikopo kwa wajasiriamali mbalimbali, na tumetoa kipaumbele au upendeleo mkubwa kwa kundi la kina mama wajasiriamali pamoja na vijana. Mikopo ya Boka Microfinance ina madhumuni au ina malengo ya kuinua wajasiriamali wadogo wadogo, haswa akina mama. Kwa Boka Microfinance tumefika hapa Citizen Foundation tawi la Kigamboni kwa ajili ya kuunga juhudi, jitihada ambazo kwanza zinafanywa na Mheshimiwa Rais mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan la kuwawezesha akina mama kwa kutoa mikopo mbalimbali. Kwa na sisi Boka Microfinance tumeona tumuunge mkono rais wetu. Pia tuunge jitihada au juhudi ambazo zinafanywa na Citizen Foundation. Tumeona Citizen Foundation mna shughuli mbalimbali za kuiwezesha jamii, ikiwemo kuwawezesha akina mama, kupinga ukatili wa kijinsia, kuwasaidia makundi ya watu ambao wako katika hali hatarishi, ikiwemo watoto wadogo ambao hawana uwezo wa kujimudu matibabu. Kwa hiyo Boka Microfinance tumeamua kuungana na nyinyi kuwawezesha katika kuwawezesha akina mama. Kwa hiyo kwa siku ya leo Boka Microfinance tumekuja hapa kukabidhi cheki ya awamu ya kwanza yenye thamani ya milioni 50. Kwa tunaamini fedha hizi zitaenda kuwanufaisha wanachama wa Citizen Foundation. Lakini hii kama nilivyosema ni awamu ya kwanza tu ya mkopo ambao tumeutenga kwa ajili ya wanachama wa Citizen Foundation. Kwa hiyo niwaahidi tu wanachama wa Citizen Foundation, Boka Microfinance itaendelea kutenga fedha nyingi zaidi kwa ajili ya kuwawezesha wanachama wa Citizen Foundation. Nitoe rai kwa kina mama ambao watakuwa ni wanufaika wa mikopo hii waweze kuwa waangalifu kwenye biashara ili waweze kurejesha mikopo hii, waweze kuwakopeshwa na mama wengine. Licha ya kutoa mikopo tu, pia Boka Microfinance huwa tunatoa elimu ya bure kabisa kwa kina mama wajasiriamali. Kwa hiyo tulishaongea na mkurugenzi hapa, tutapanga madarasa ya kuwafundisha kina mama wajasiriamali ili waweze kumudu biashara zao vizuri, ziweze kukua na kufanya marejesho katika mikopo ambao wanaichukua.
Kwa majina naitwa Esther Mwita, ni mwanachama wa Citizen Foundation na pia ni kiongozi wa UWT kata ya Mji Mwema. Niko hapa kwa ajili ya kupokea hundi ambayo imetolewa na microfinance ya Boka Finance kwa ajili ya kuwawezesha wakina mama kupitia NGO ya Citizen Foundation. Mimi kama mwakilishi wa kina mama na wajasiriamali wadogo wadogo ninayo furaha kubwa sana kwa kupokea pesa hizi za kuwawezesha wakina mama. Nimekuja hapa kwa ajili ya kuwakilisha wakina mama wenzangu wajasiriamali wadogo wadogo wa kuweza kupokea hizi mikopo ambayo imetolewa kupitia hii Citizen Foundation. Kwa kweli ni jambo ambalo ni jambo muhimu sana ambalo Linafanywa na Citizen Foundation kwa ajili ya kuwawezesha wakina mama wadogo wadogo, kuwainua kama alivyosema mkurugenzi. Na pia tuko kwa kina mama wengi sana ambao wamejiunga na Citizen Foundation kwa ajili ya kuinuliwa wakina mama. Citizen Foundation inafanya mambo mengi, kwa kweli tumewashuhudia. Inasaidia wakina mama wengi, inapinga ukatili wa kijinsia ya mama na mtoto na watu wote, na pia ina dawati kama alivyosema mkurugenzi ya kuweza kuwasaidia wakina mama sehemu wanapokwama ili waweze kupata haki zao za kimsingi. Ni jambo muhimu sana ambalo na serikali yetu kupitia mama yetu Mama Samia ambalo analisimamia kipasavyo kuhakikisha kwamba nchi inasonga mbele kupitia mambo hayo.